Hehe, la mgambo likilia basi ujue kuna jambo. Mbiu za mavuvuzela tayari zimeshanguruma huko Antananarivo, Madagascar. Lakini nikualike mwanamichezo mwenzangu kwenda kushuhudia mtanange huu live kati ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Madagascar, mchezo ambao utakuwa unakujia hapa hapa kupitia chaneli yako ya YouTube kutoka kule Madagascar. Unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe ili kuwa kwanza kupata update zetu na kwenda kushuhudia mtanange huu ambao utakuwa ni mkali na kukata na shoka. Lakini kabla hatujaelekea viwanjani, nilipata nafasi ya kupiga story mbili tatu na makocha wa timu zote mbili wakielezea jinsi walivyojiandaa na mchezo wa leo. Lakini nitakuletea uchambuzi wa kundi J, jinsi nani anaongoza kundi na nani anashika mkia. Lakini pia nitakuletea ile lineup first 11 ya vikosi vyote viwili kwamba ni nani anaanza na ni nani anakuwa yuko benchi. Lakini pia sauti za mashabiki wakitoa maoni yao juu ya mchezo wa leo. Sasa kabla hatujaenda mbele, ikumbukwe tu kwamba hii ni mechi ya marudiano ambapo mechi ya kwanza ilipigwa kule Tanzania katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ambako Taifa Stars alifanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-2. Hivyo leo yuko ugenini na Madagascar yuko nyumbani kwao. Je, ni nani atafanikiwa basi kuendeleza ubabe katika msimamo wa makundi ya kufuzu kombe la dunia huko Katari mwaka 2022? Sasa kuelekea mchezo wa leo, kocha Kim Poulsen amesema kwamba vijana wake wako tayari kabisa, wamejiandaa na mashindano na mchezo wa leo, hivyo hawana wasiwasi. Lakini amedai kwamba anachotakiwa kukifanya leo ni kuhakikisha kwamba anawatoa wasiwasi mashabiki wa timu ya Tanzania Taifa Stars na Watanzania kwa ujumla. Hivyo anachotakiwa kukifanya ni kwamba vijana amewapa maelekezo na ametoa formula nzuri ambayo itahakikisha kwamba wanaibuka kidedea katika mchezo wa leo. Lakini Kim Poulsen ameongezea kwamba yuko tayari kabisa leo kuifuta ile aibu aliyoingia baada ya kupigwa nyumbani kwao magoli 3-0 na timu ya DRC Congo. Hivyo Kim Poulsen amewapa vijana maelekezo kuhakikisha kwamba wanafanya mapinduzi makubwa na kuwarudisha furaha ya Watanzania. Leo Kim Poulsen kama atashinda katika mechi ya leo, basi itamsaidia kidogo kupanda kwenye renki ya position za FIFA, lakini haibadilishi matokeo yote kwamba atafanikiwa kufuzu kwenda kufuzu kwenye mashindano yale ya kuwania kombe la dunia. Lakini kwa upande wa kocha wa Madagascar Eric Rabesandratana amesema kwamba haiogopi kabisa Tanzania kutokana na mchezo aliouona, mchezo uliopita dhidi ya Congo. Aliona jinsi gani walivyocheza, hivyo alitumia mbinu hizo hizo kuhakikisha kwamba anapanga kikosi chake kwamba wanaibuka kidedea katika mchezo wa leo. Kocha huyu Eric amesema kwamba vijana wake wako fiti kabisa na wamefanya mazoezi ya kutosha huku wakifanya warm up za hapa na pale, lakini pia wameingia kambini kwa muda mrefu, hivyo hawana wasiwasi kabisa na mechi ya leo. Hivyo wanachokihakikisha ni kwamba wanaibuka kidedea wakiwa nyumbani na kufanya kwamba mashabiki wa timu yao ya Madagascar wanaibuka na furaha kwa siku ya leo. Leo basi tutajua ni nani mbabe kati ya Tanzania lakini dhidi ya Madagascar. Sasa kuelekea mchezo wa leo pia nimepata kupiga story na Simon Msuva akiwa na captain wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, huku wakisema kwamba kikubwa ni kwamba Watanzania wawaombee kwamba waweze kushinda katika mechi ya leo, lakini pia wamejipanga vizuri pamoja na wachezaji wenzake kuhakikisha kwamba wanairudisha furaha ya Watanzania ambao walipoteza pale pale nyumbani, uwanja wa nyumbani kwao wa Mkapa. Lakini sasa anasema Captain Samatta amesema kwamba leo atahakikisha kwamba anaibeba timu vizuri na kuiondoa ile aibu ambayo waliingia wakiwa nyumbani kwao. Lakini pia Captain wa Madagascar amesema kwamba Walahi leo amejipanga vizuri, lakini amewahamasisha wachezaji wenzake kuhakikisha kwamba wanaibuka kidedea katika mchezo wa leo, lakini pia ushindi huu utakuwa ni wa muhimu sana kwao kwa sababu utakuwa unaongeza nafasi au kulinda nafasi ya FIFA, japo wanawaki kwamba hawataweza kufuzu kwenda Katari mwaka 2022. Kapteni huyo Ansiti Abel ambao kwa jina la utani wanamuita Barea amesema kwamba wamekula mazoezi ya kutosha na wamesikiliza maelezo ya kocha na mbinu zote walizopewa wanahakikisha kwamba wanazitumia kwenye mchezo wa leo. Sasa kwenye msimamo wa ligi wa kundi J, unaona kwamba msimamo wa kundi hili Benini anaongoza akiwa na pointi 10 huku DRC Congo akiwa anafuata hapo nyuma akiwa na pointi 8 baada ya kuichapa Tanzania magoli 3-0, lakini nafasi ya tatu anaongoza anashikilia Tanzania akiwa na pointi 7 huku Madagascar akiwa na pointi 3. Hivyo leo nafasi ya 4 na ya 5 ndo anaingia kutafuta zile pointi 3 kwamba ni nani ataibuka kidedea. Kabla hapo basi nikusomee vijana ambao wataingia leo kuhakikisha kwamba wanaokanyaga mpira dakika 90 na kuhakikisha kwamba wanaibeba timu yao kwa namna moja ama nyingine. Kwa upande wa Tanzania, line up inasema kwamba ataanza Aishi Manula, huyu akiwa ni goalkeeper, lakini anafata Shomari Kapombe pale pale. Upande wa kushoto atafata Mohamed Hussein, Dickson Job, Erasto Nyoni, Mzamiru Yasini, huku Novatus Dismas, Faisal Salum Feitoto, huyu Simon Msuva ambaye ameonyesha kiwango kikubwa sana katika mechi iliyopita. Reliant Lusajo atakuwa ndani, lakini anamaliza Mbwana Ali Samatta, kapteni wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Sasa kwa upande wa watani au wapinzani wao tunamwona kwamba anaanza goalkeeper Meliv Adrian, lakini anafuata Ryan Rovasus, anafuata Favena, anafuata Njiva, atakuwepo Jeremy Morel, atakuwepo Fabian Boya, atakuwepo Loriki Laposun, atakuwepo Asante Abel, huyu ndo captain, lakini atakuwepo Lalaina, lakini pia atafuata Carlos Adri Mastino. Hawa ndo wachezaji wa timu ya Madagascar ambao wanahakikisha leo wanakikanyaga haswa kuhakikisha kwamba wanaibuka na pointi 3 na kuficha aibu ya nyumbani kwao. Sasa kufikia mpaka hapo mimi sina la ziada sana, nikualike tu mwanamichezo mwenzangu ifikapo saa 10 kamili kuhakikisha kwamba unashuhudia mtanange huu live kupitia YouTube channel yako hii hii, usiende kwingine, ni hapa hapa mtanange huu unakujia live kutoka kule Madagascar.